Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Selen Ekoto. Tuanze habari zetu na taarifa inayofungamana na gharama ya maisha, ambapo muungano wa Azimio la Umoja nchini imetishia kwamba hutatia saini ripoti ya mwisho ya kamati inayoongoza mazungumzo ya kitaifa. Upande wa serikali umesisitiza kwamba swala la gharama ya maisha ni miongoni mwa ajenda zake na hivyo litatekelezwa muda unavyosonga. Hayo yakijiri, kinara wa muungano huo Raila Odinga sasa ameipa serikali masharti zaidi ya kupunguza bei ya mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Mwandishi wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Siku chache kabla ya kamati inayoongoza mazungumzo baina ya serikali na upinzani nchini kuratibiwa kuandika ripoti yake ya mwisho na Wakenya kupata mwelekeo zaidi kuhusu mazungumzo hayo, viongozi wa kidini nchini, wananchi na muungano wa Azimio la Umoja wanazidi kuipa serikali ya Rais William Ruto shinikizo ili kushughulikia suala la gharama ya maisha.
Lakini saa hii wacha Raila ajaribu sasa. Hata mnasema Bungoma hapa ndio itakuwa maandamano ya ajabu, including mimi nitakuwa nafasi ya mbele.
Sasa kinara wa upinzani nchini Raila Odinga awali aliahidi kumwaga mtama kuhusu utapeli unaoendeshwa katika mkataba wa uagizaji wa mafuta nchini. Leo hii Odinga amehutubia wananchi akiwa katika makavazi ya wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi. Raila anasema wale madalali ambao siku chache zilizopita walikashifiwa na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa kuweka gharama ya kununua mafuta kutoka taifa la Kenya kuwa juu. Odinga anasema madalali hao ni maafisa wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza.
Uganda has announced that it will no longer purchase petroleum products from Kenya because middlemen have inflated prices by up to 59%, imposing too high a cost on consumers. The exact same scenario is prevailing here. The middlemen President Museveni is talking about are Kenya government officials.
Aidha, kinara huyo wa Azimio la Umoja akihutubia waandishi wa habari kuhusu mkataba wa mafuta ambao umeleta mjadala mkubwa nchini, Odinga anataka mkataba wa G2G kuwekwa wazi ili Wakenya wajue kinachoendelea.
Who is the beneficiary? But I've also explained to you how the whole of this process was conceived, how it was then executed, and how it is actually hurting the consumer down here.
Hatua ya Rais William Ruto kuweka sahihi mkataba wa kibiashara wa mafuta na kampuni ya G2G imekashifiwa na kiongozi huyo wa Azimio la Umoja. Sasa kinara huyo anasema kampuni hiyo huenda ikalemaza utendakazi wa kampuni ya Kenya Pipeline na hivyo bei ya bidhaa hiyo muhimu kupanda maradufu. Hata hivyo, Azimio imeitaka serikali kupunguza bei ya mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, na hivyo hatua hiyo itaathiri mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 uliopitishwa kuwa sheria na kuanza kutumika.
Chenye mimi naweza nikafanya ni kwamba mimi saa hizi tu Raila akirudi, mimi naweza nikampea kura. Kwa sababu ya yale maisha ambayo nilikuwa nayapitia si venye mimi nilikuwa natarajia.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.